Pete hii nakupa wewe mke wangu Beatrice.
Kwamba wewe mume wangu
Kwa halali niliyekuchagua,
wa halali niliyemchagua.
pia kama muhuri wa ahadi yetu.
Pia.
Yes, hapa tutaongea na bwana harusi kabla ya kuingia kwenye ukumbi. Acha tuongee naye mawili matatu. Mambo vipi kaka?
Safi, asante sana.
Hongera sana. Tunaona kwamba leo umekamilika.
Ya, nimekamilika kabisa, nimepata chombo chema.
Unaweza ukaambia nini vijana ambao wanaogopa au bado wanakawia kawia?
Kwanza mimi nilikuwa na hayo maisha ya kuogopa ogopa, lakini ilifika muda tu nikaelewa kwamba haya mambo hayatakiwi kuogopa, mambo yanatakiwa maamuzi tu, ya kuamua tu, maamuzi tu.
Yanahitajiwa maamuzi. Umeshafanya maamuzi. Hongera sana kabisa.
Unaweza ukawa na vitu vingi, lakini akija ukashindwe kumanage kuishi naye, lakini ikiwa umejipanga tu kwa akili na Mungu akakusaidia kwa ile kidogo kidogo ya siku, basi maisha yanaenda.
Ambia neno moja watazamaji wanaokutazama.
Vijana ambao hamjaoa, jiandaeni kwa kusema kwamba Mungu awasaidie na nyinyi mpate vyombo vipya au vyombo vyema kama vile Biblia inavyosema, kwa sababu ukienda kwa miemko utakwenda kuanguka, lakini kama Mungu anakuongoza itakuwa ni jambo la heri sana.
Hilo ni neno alilolisema mtangazaji Hope Mole kusema ya kwamba ni vema ukatafuta mke mwema, ni nani awezaye kumjua, lakini ni Mungu ndiye atakayekuonesha, na yeye amepata mke mwema. Tuko kwenye sherehe ya mtangazaji mkuu Hope Mole together.